Tuamini, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo, mwenye neema na mamlaka, naomba katika jina la Yesu nitumie kipindi hiki cha neno, utamalaki, utangulie mbele na uonekane, na kila roho inaweza inuka kinyume kupinga neno lako ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe. Kila roho iliyo kinyume kwa ajili ya ibada, hiyo roho ishindwe. Yesu Kristo, utamalaki na unitawale, unitumie, maana mimi ni chombo, ukawe muhubiri ndani yangu, uonekane kwa sababu yeye ni Mungu, ili neno hili liwe la baraka na liwainue waliofunjika moyo, utukufu kurudie katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoa kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20 kuendelea. Maandiko inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipo kuandalia. Jitunze mbele yake, msikilize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana atawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina lake limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo, mimi ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtenzi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisa kwa Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitawatupilia mbali. Usijisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali umtumikie Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chenu na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utiso wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungu yao. Nami nitapeleka mafu mbele yako watakapofukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka bahari ya Shamu hadi bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata watakapowafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi, mtego kwako. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hawa ni Waisraeli waliahidiwa baraka na wakaambiwa katika ule mji wa Kanani kuna hizo kabila tano, lakini kuna malaika ametumwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na yule malaika ndiye anaweza kuwalinda, kuwashika mkono ili aondoe Mwamori, Muhiti, Mkanaani mbele yao ili wapate kuwa warithi. Ina maana kwamba wewe uliokoka ndio uipokee baraka, sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe, akupiganie vita, aondoe maadui mbele. Peke yako hautaweza, especially wale ambao ni watu wa baraka. Maana mtu wa baraka ni mtu anapigwa vita, ni mtu shetani anang'ang'ana naye kila wakati.
Na ndio maana maandiko yanasema yule aliyeokolewa, aliyekiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, awe mtu wa maombi, mtu wa kusoma Biblia, mtu wa kufunga, mtu wa kukaa katika utakatifu, ili vita ikicha awe na kitu atamwambia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hapa maandiko imesema Mungu akamwambia Musa, mbele ya wao Waisraeli nimetuma malaika atangulie mbele. Huyo malaika tumeambiwa kitu ya kwanza, ataki mambo ya miungu, ataki mambo ya dhambi, anataka utakatifu, ndiye asimame na wewe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ndiposa maandiko imesema yeye atakupigania vita, atasimama pamoja na wewe hata kama majaribu yatakuja, kuna mlango wa kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika haya maandiko imesema ya kwamba maadui watainuka, lakini watatolewa mbele. Bwana asifiwe. Maandiko imesema watatolewa kidogo kidogo, mwaka kwa mwaka, wewe ukiendelea kuongezeka. Kwa hivyo yule aliyeokolewa sio mtu wa kupungukiwa, ni mtu wa kuongezeka. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliahidiwa baraka na wakaambiwa ya kwamba hizi baraka ndio siwe zenu, lazima mjitakase, Mungu mbali na dhambi, Mungu mbali na maadui, na msifanye maagano na hiyo watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana kwamba ukikuta mtu wa dhambi usijiunge na yeye, umuonyeshe dhambi ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu apendezwe na wewe. Ukikaa mahali watu wanainuka, watu wa fitina na umeokoka, usijiunge na wao, waonyeshe hiyo roho ni mbaya. Ndio Mungu apendezwe na wewe. Ukimuita Mungu aitike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mambo mengine makubwa Mungu anaweza fanya mpaka maadui wanabaki vinywa wazi. Wakati ambao unatembea katika njia ya Bwana, wakati ambao we mwenyewe unajua ya kwamba mimi ni mgeni katika dunia hii, maisha yangu ni Mungu ananibebea. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe unachukuanga haya mambo namna gani, wewe uliookoka na kutambua ya kwamba siri ni Yesu. Maana mara mingi mikasa mingi inatokea, ajali zinatokea, iwe ni ya moshi, iwe ni ya gari, iwe ni ya ndege, lakini unasikia kati ya ile ajali kuna mtu ameishi, kuna mtu ametoka hapo. Bwana asifiwe. Mnaona hata hii ya ndege inasemekana na ilianguka ikawaka moto, watu wakakufa, watu wakachomeka, lakini kidogo naambiwa kuna survivor, inatangazwa ni wawili, mara ni mmoja, lakini wote zaidi ya 10 wameenda, mwingine ametoka hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hizi ajali unaona zinafanyika, unaona mwingine ametoka hapo, sio kwa nguvu zake, Mungu mwenyewe amemsimamia na ametenda makubwa. Hiyo jambo umesikia mama askofu amesema, hiyo gari yetu mimi ndio nilikuwa naendesha, gari iliisha kabisa. Huwezi amini nimesimama hivi leo. Nasimama kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo gari iliisha, iko huko Matuu, wale mnajua pande ile. Iliisha kabisa. Gari kugeuka ise, imekata mataa, imekata kila kitu na imegeuka imeroli mpaka imeangalia mahali tulikuwa tunatoka na tuko hivi. Wacha Mungu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaria mwema aliyepita mahali pale akasema, alikuja akaangalia hivi, unajua mimi nilitoka ndani, nilitokea kwa hii kioo ya mbele na sikuwa nimefunga msipi. Bwana asifiwe. Nikakuta gari imeisha, nikasimama hivi nje. Nikakuta mmoja akauliza, alifikiri mimi ni Mkamba, akaniuliza, "Kase, wewe ndio ulikuwa unaendesha? Nani dereva wa hii gari?" Na sasa hiyo gari inaunguruma bado. Ninatafuta kifunguu ndani nisime, kifunguu ilitoka. Lakini nikatafuta waya nikakata, gari ikasima. Bwana asifiwe. Na ujue hapa niko na mama, niko na mtoto. Ufikirie hilo jambo. Niko na jamii yangu yote hapo. Bwana asifiwe. Lakini damu haikutoka. Mfupa haukuvunjika. Hatukuumia hata kidogo. Bwana apewe sifa.
Nikasimama kando nikaangalia gari hivi, sina hata fumbi, hata fumbi. Na gari imeroli mara kadhaa, imeisha kabisa, lakini sina hata fumbi. Bwana asifiwe. Nikasimama nikamwambia, ukiona hii gari hivi, kuna Mungu anaishi mbinguni. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu si barabara ya rami, nilikuwa nimetoka kwa rami nimeingia, nilikuwa naenda kwa samba. Msamaria mwema akakuja msituni na gari private. Akasimama akasema, wapi wale walikuwa na hii gari? Unajua saa hiyo tumeongezeka ongezeka kidogo. Sasa ijulikane nani alikuwa nayo. Bwana asifiwe. Nikamwambia ni mimi. Wewe ndio ulikuwa unaendesha? Umeokoka? Nikamwambia mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Akaniambia mambo ya ajali ikifanyika hivi mnaweza ona mko sawa, wacha niwapeleke hospitali. Nikamwambia tuende. Bwana asifiwe. Unajua niko katika mission ya kuaibisha shetani. Nikamwambia tuende. Tukaingia ndani, mimi, mama na mtoto. Tukaingia kwa hospitali moja, mission ya Catholic. Wakauliza hawa wanatembea wamepata ajali gani? Nikamwambia ni ajali na sio ajali hivi hivi. Tumeponea kwa sababu tunaye Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wakasema mtaangaliwa kidogo tuone kama kuna mahali mliumia. Bwana asifiwe. Wakapima kila kitu iko sawa. Sasa wakasema kwa sababu mtapoa hapa kidogo hatuchaamini vizuri. Hakuna maneno. Wacha tupoe. Bwana asifiwe. Tukashinda hapo. Daktari anapima kidogo tena anarudi. Daktari anapima kidogo tena anarudi. Kidogo kidogo msichana wangu mwenye amesoma daktari ng'ambo akapiga simu. Nikamwambia tuko mahali lakini tulipata ajali kidogo. Akaniambia ajali, nipe daktari. Mnaweza nidanganya. Nikamwambia tuko sawa. Wacha tupige video. Ndio tuone tunapoa hapa kidogo. Ndio tuondoke. Bwana asifiwe. Akaongea na daktari akamwambia ndio ajali imefanyika lakini Mungu amewalinda. Bwana asifiwe. Wakakonfirm kila kitu wakasema tuko sawa. Nikaona sasa mama mmoja Mkatoliki anakuja anauliza, mwenye anasimamia hiyo hospitali akauliza, mmetoka wapi? Mwambia tulikuwa tunaenda samba pande hii, ikawa hiyo majaribu imekuja lakini Mungu ametushika mkono. Sasa yeye mwenyewe akaniuliza, inaonekana nyinyi ni watu wa kanisa Mkatoliki. Inaonekana nyinyi ni watu wa kanisa. Kamwambia ni sawa, sisi ni watu wa kanisa na tunashukuru Mungu. Sasa waliponizunguza sana ilibidi niwaonyeshe picha. Nikamwambia mimi niko mzima na nilipotoka ndani nimepiga piga hiyo gari picha. Nilipowaonyesha hivi, kila mtu alinyamaza kimya. Kasema mlitoka kwa hii? Vile mko hivi. Geuka kidogo niwaone. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Madam Sister usijali. Mbele yetu kuna malaika ametupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ndugu aliyetupeleka mahali pale, unajua hata yeye aamini vizuri. Anaenda kidogo anarudi anasema wako salama. Na hatujuani. Bwana asifiwe. If you are straight, Mungu amekuita. Kuna watu Mungu ataandaa mahali. Hata kama mchuani watakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo kumbe tena amerudi kwa ile gari. Akasema wacha waendelee kuangaliwa. Kurudi pale akaenda akachunguza akaona hii gari haiwezi toka hapa. Ameenda ameleta timu nyingine wameitoa kwa hiyo mtaro. Wameisimamisha kwa barabara. Sasa kila mtu anauliza nani alikuwa na hii gari? Akwako hai. Bwana asifiwe. Ameenda amenunua kamba anasema hii gari yangu tutaenda tufute hiyo. Tuipeleke mpaka mahali tuiwacha kwa rafiki yangu. Usihangaike. Maana hii ni mambo, kitu ya muhimu ni uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nilipokuwa naendesha hiyo gari ilifika mahali peke yake ikakataa. Bwana apewe sifa. Alafu malaika akaja akaniambia usijali, hapa nataka niwatoe, niwaachie ushuhuda. Bwana asifiwe. Hiyo pesa siwezi kukuonyesha wewe kama una roho. Siwezi kukuonyesha. Bwana asifiwe. Wale wamesoma driving school wanajua ajali mbaya kama hiyo na hujafunga msipi, maisha ni 50-50.
Lakini sisi wote hakuna mwenye alikuwa amefunga msipi, lakini tumeishi na hii neno lazima itaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unamwamini Mungu, Biblia imesema watakutendea mabaya, watakupiga vita. Hata Ayubu aliyapitia kwa sababu alikuwa mtu mwaminifu, lakini alishinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alitaka asimamishe injili, lakini alishindwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema, kumbuka ile agano. Hiyo magari yangu yote nimewekea agano. Na nikaambia Mungu, hivi umeleta hii gari, sitaki gari ya kusukuma kwa barabara kwamba haina mafuta. Amen. Na isiniue. Na nikatolea Mungu. Mungu akasikia. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa kwa ukinunua ukienda unapeleka, hata utaki kuitolea, ukiambiwa weka dhabihu unaona unasumbuliwa. Fikiria mara mbili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliyenitoa mahali pale aliniambia nije hapa. Sikutaka niongee hiyo jambo haraka. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilifanyika ile siku niliwaambia tuanze maombi ya Wednesday. Hiyo ndio siku ilifanyika. Shetani hakupendezwa kwamba huyu ndiye anagundua hizi siri na anatangazia watu. Ngoja tumupige vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukisikia Roho amesema maombi iombwe, watu watakaswe na mafuta, sio 1 plus 1. Ni Roho amesema ya kwamba ili neno litendeke, maovu yote ya shetani yaondoke, Yesu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hata ule fundi alibaki na hiyo gari aliniambia usijali. Hii tutainyorosa pole pole, pole pole na itatembea tena. Usiogope, tena utaendesha. Bwana asifiwe. Kamuuliza unaonaje gari, akaniambia vile nakuangalia hivi, si wewe ni mtu wa Mungu? Ananiambia akasema, wewe si ni mtu wa Mungu. Hii itaenda tena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sitajali itachukua gharama gani, lakini itarudi kwa barabara tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona jaribu, jaribu inakuja ikutie nguvu katika safari ya imani. Ndio maana maandiko imesema ya kwamba wao wakaambiwa kuna malaika mbele ambaye ataondoa maadui, na katika hizo kabila ni kabila siko na nguvu, lakini baraka zenu siko kule. Na hizo baraka ndio zipate, lazima wewe mwenyewe ujue ya kwamba unaenda aje mbele ya Mungu, unakaache na watu, unaelewa aje neno, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu hii ajali, mimi ni nabii, nimechunguza. Si ajali ya kawaida. Nimejua imetoka wapi. Na Mungu atanilipisia kisasi. Bwana asifiwe. Wale waliyepigana na yule mtumishi wa Mungu Danieli, maandiko yanasema waliangamia wote kwa sababu waligusa mcha Mungu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi ile siku nilisema hii kazi nafanya mwenyewe ni baba, mwenyewe ni fundi, na mimi ni mtu wa mkono. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu wa mkono analindwa na Mungu ambaye ni fundi, na huyo ndiye atatulinda mpaka mwisho. Na katika hiyo majaribu unaona kidogo wewe inakufunja moyo. Mimi nilipotoka hapa niliomba Mungu na nikasema nimelaani hii roho ya ajali nikiwa hapa katika jina la Yesu. Unajua kama ni wewe ungesimama hapo ulie kidogo, ujianguse tena chini mara ya pili. Jiulize, uliniwacha namna hii? Lakini mimi nilisimama nikaomba, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa kunilindia jamii na mimi, na neno litaendelea mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule daktari akarecommend akasema yeye hospitali yake ni level 1, achaamini kabisa kama tuko sawa, tuende tufanyiwe scanning na x-ray hospitali kubwa. Kamwambia ni sawa, andika barua. Kaandika akamaliza. Nikaweka kwa mfuko. Bwana asifiwe. Na akasema chukua hii dawa, mnaweza kama kuna mahali mnaumia, wewe sasa umepima, naona tuko sawa. Lakini leta tu.
Bwana asifiwe. Tukabeba dawa, tukaenda na hiyo barua mpaka kwa hospitali kubwa. Nikawaambia soma hiyo barua. Wakasoma wakasema wanatuangalia hii. Na inasemekana mpigwe, mliumia ilikuwaje? Bwana asifiwe. Nikamwambia tulipata accident. Hata hao wanatuangalia tena, wanaenda mbele, wanarudi. Hawataki kuenda kutupiga x-ray. Nikamwambia basi kucha. Nikafungua simu nikamwambia hii ndio report. Ai. Hii ni haya, tuende. Bwana asifiwe. Wakapiga x-ray, scan, kila kitu, wakasema ripoti ndio hii na hakuna shida yoyote. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi kwamba walio wangu nitawalinda hata mfupa hautafunjika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ushuhuda ikutie nguvu. Wewe uliye na ufugufugu katika uokovu, kama umeokoka maanisha uokovu. Mwambie ya kwamba mimi mambo ya dunia nimeachana nayo. Naomba unisike mkono kila mahali niingiapo nitokapo, nisidi kuona wema na mkono wako, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu. Usichoke katika safari ya imani. Mwambie Bwana nisike mkono. Hii ndio ahadi ya kushinda na kuuteka mji wa Kanani. Mtu asikudanganye utakaa chini ungojee neema na baraka na uone. No. Lazima uombe na umwambie Bwana, najua setani anaweza nipangia maovu, hata marafiki wanaweza kupanga maovu, lakini Mungu akusike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema nitaondoa adui, nitakupigania vita, lakini na wewe usifanye maagano na wao. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kuna dada mmoja aliolewa mahali, akakuta hiyo boma, kumbe matainiro ni mchawi. Akamwambia kwa boma yangu hapa kuna amri. Msichana hakuelewa, akamuuliza hiyo amri ni ile 10 Musa alipewa? Yangu kwa hii boma sio 10. Hata inaweza pita. Uliza nieleze. Ni 10 na ngapi? Kamwambia kwa leo nitakutajia 7. Bwana asifiwe. Akasema kwa hizo 7, kwa fulani usiende. Wageni wakicha hapa saa 12 ama saa 1 wakichelewa usifunge mlango. Hawa ni wageni gani? Bwana asifiwe. Yeye akasikiza akatachiwa kila kitu. Alafu yule mama akamuita kwa private room sasa amupe ile amri moja iliyopaki. Kakuta yule mama hana nguo. Kamwambia sasa sijui kama kijana alikueleza kwa hii boma vile sisi tunaomba bila kuvaa manguo. Hiyo ni maombi gani? Bwana asifiwe. Yule mama akajua hapa kuna hatari. Akamwambia sasa nimeelewa, lakini wacha niende nimuone mtoto nirudi tuendelee. Bwana asifiwe. Kwenda enda hivi alikuwa na watoto wawili. Mama anangojea kule. Alisema hata kama ni usiku, mimi na watoto wangu hatutakubali hii madhabahu. Wakaenda. Akangoja pale kama ako na nguo, ana nguo ako uchi mpaka akachoka akavaa nguo. Ndiye amfuata aone nani amekataa maagano katika boma yangu. Akakuta yule kumbe ni mteule. Amefunikwa na damu ya Yesu. Sio kila uchawi utaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yeye mwenyewe akatembea usiku kucha, hakujali kuna wengine njiani. Alisema Yesu niongoza katika safari. Hapa kuna hatari, sikujua mapema. Lakini hata kama nilijua kama nimechelewa, sitakubali kuungana na madhabahu ambao sikutoka nayo kwetu. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda na akaenda kabisa. Akashinda hiyo vita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wewe mwenye kwenda unajiunga nao unaonaje? Naanza kuwa mrogi na unasema Bwana asifiwe. Ukatae hiyo madhabahu. Na ujue wakati unakataa hiyo madhabahu hawatakupenda. Afadhali wakukatae lakini Yesu akupende. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati aligundua siri yao na akakataa akatoka, walimpiga na machifu na magonjwa ya kifua, akagonjeka akazunguka mahospitali.
Tulipopatana na yeye, nilimwambia usihangaike, mimi nitakuombea Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na ataharibu hiyo miungu yao na utapona katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na nikamwombea Mungu. Maandiko imesema hapa, nitaondoa magonjwa kati yenu. Si kila magonjwa inataka sindano ama dawa, ingine umesukumiwa ili ulemewe ujiunge na wao, lakini hautajiunga na wao Yesu akiwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye nilipomwombea maombi nikamwambia nenda ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, utakuwa sawa. Baada ya hizo siku kuna simu itapigwa, chukua simu uongee na wao. Martha in law akapiga simu baada ya maombi kuisha, anamwambia mahali nilikukosea unisamee. Napiga simu na umepona. Bwana asifiwe. Unasikia hiyo maneno? Umepona. Kamwambia mimi nimepona na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Mnasikia vile alimwambia? Kwa ile wasichana wote wameolewa kwa boma yangu, wewe tu ndio ulinishinda. Wewe tu ndio ulinishinda na wewe wengine. Bwana asifiwe. Hiyo roho na wewe sikusinde, uisinde katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maandiko imesema hakutakuwa na roho ya kuharibu mimba, hakutakuwa na roho ya utasa kwa wale wanaamini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nikamwambia usiende kuinamia miungu kwa sababu ya kusema ya kwamba nitakaa hata kama ni kubaya, kwa sababu hata kijana ako ndani. Kama angekuwa ndani ingekuwa afadhali, angekutetea. Lakini kwa sababu yeye pia amejiunga na mama yake, na wewe pia wanataka uingie hiyo timu, omba na umwambie Bwana nitengenezee njia, mimi hapa sifai, nafaa mahali pengine. Bwana asifiwe. Ukitangaza hiyo msimamo, ndio maana maandiko imesema hata chakula yako haitapungukiwa, hata maji haitapungukiwa, watakupiga vita, utaanguka, utasimama. Mara ya kwanza utasimama, ya pili kuendelea mpaka hata ya saba, kwa maana Mungu ni mwaminifu, hata kuacha uangamie. Haleluya. Kwa hivyo yeye alikata na akasema sitakubali kuwa mchawi kwa sababu ya ndoa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hiyo usiende huko useme kwa sababu kwa hii boma wamechenga hii madhabahu ndio nikae na amani, wacha nijiunge nao. Maandiko imekataa. Kama unataka kuwa mrithi, kama unataka kuwa mtu wa baraka, usikubali miungu mingine. Waambie mimi ni Yesu ananitawala, na mimi nilipookolewa nilisema nitatembea na Yesu, hata kama ni mateso niwe ndani yake, hata kama ni kifo inipate ndani yake. Haleluya. Usikubali kuinamia miungu ya watu wengine uwafurahishe. Waambie siwezi kuwafurahisha, maana Yesu ni yote katika yote. Ndio maana maandiko imesema hamutakupungukiwa, mtaongezewa. Bwana atawasimamia, Bwana atawatendea mema. Na maandiko yamesema hawa maadui hawataisha wote mara moja. Kama ni kwa biashara, mmoja ataondolewa. Ule mahali unakaa atakaakaa akizidi, ataondolewa katika jina la Yesu. Pole pole wataondolewa kila mahali unakanyaga, hata kwa shule kama wanapigana na watoto wako, Biblia imesema wataondolewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na wewe mwenyewe utatembea mbele ukiwa mshindi. Mungu ni mwaminifu. Haijalishi wamepanga nini, usiwaogope, maana Mungu ni muweza. Maandiko imesema vizuri ya kwamba malaika ako mbele akupiganie. Wewe uliyekataa mambo ya dunia, wewe uliyekataa kuishi maisha ya dhambi, wewe uliyeamua na ukasema kuishi kwangu ni Kristo, kutembea kwangu ni Kristo. Kila mahali niendapo nilikiri nikasema, hata kama ni majaribu hayo ni ya muda. Ndio maana Ayubu alitambua na akajua ya kwamba hii mambo yote nilizaliwa bure kutoka kwa tumbo ya mama yangu, sikuwa na nguo hata socks, kwa hivyo nitarudi bure. Na akainama akashukuru na akasema ya kwamba mimi nilizaliwa uchi na nitarudi uchi, wacha jina la Baba liinuliwe. Kwa hivyo yale ambayo unaona unayapitia, Hayo ni ya muda. Bwana ni mwaminifu. Bwana atakutumania malaika, atatangulia mbele, ataondoa wachawi mmoja mmoja, ataondoa waganga, ataondoa Illuminati, ataondoa maadui, ataondoa wenye wivu, ataondoa magonjwa, ataondoa utasa, na hata kama ni mimba wanaharibu, haitaharibika tena sasa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana atatamalaki na atatawala. Yeye ni mwaminifu siku zote. Yeye ni mwenye neema na mwenye huruma. Usione kama amechelewa. Yeye hatachelewa. Bwana asifiwe. Yeye hatachelewa na hawezi akachelewa. Anafanya kazi yake hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri umwambie Bwana, haya ninayoyapitia, Bwana niachie ushuhuda. Najua haya ni ya muda, napitia leo. Kesho yangu haitakuwa kama leo, itakuwa ni siku ya mabadiliko, maana Bwana ananitengenezea njia, ananitengenezea makao mahali ambao nitakaa. Kwa hivyo ugonjwa ambao unapitia sio wa mauti, ni wa uzima, ili Bwana inuliwe na wewe mtolee ushuhuda, umwambie niligonjeka, maadui wakafikiria nitaondoka, lakini Mungu ukanishika mkono, Mungu ukaniponya. Wacha ushuhuda ukurudie. Kola tarabosi karabai kiri alaisonu ladhi Musa Yakobo ribai kiri alaisonu baba ribai latin kiri alaisonu ladhi bori tarabosaya. Mungu mwenye rehema, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba. Uwakumbuke watu wako, uwatangulie Baba. Mungu wa Yakobo, muite Bwana sasa, neema yake imesuka. Bori tarabosikaradaya. Mungu mwenye rehema na neema, wewe ni mwaminifu, unatoa watu wako mbali. Bori tarabosaya, uliwaidia Waisraeli baraka wakiwa na mtumishi wako Musa. Neema yako inatosha, umetuacha hai Baba, ili utukufu kurudie, ili utukufu kurudie, ili utukufu kurudie. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye mamlaka. Umetangulia mbele siku zote. Vile ulitangulia Baba, ukatangulia mbele, ukatangulia mbele Baba, katuma malaika mbele ili aondoe maadui, ili aondoe magonjwa, ili aondoe laana, ili aondoe mapepo na majini, ili waliofungwa wafunguliwe. Biblia imesema Baba, unatuma utiiso wa Roho ili Roho wako atawale na kuharibu Baba kila miteko na mitego ya Shetani, kila mateso watu wako wanapitia. Maandiko yamesema Baba, wale wanaotesa watu wako utawaondoa mbele Bwana, utawaondoa mbele Bwana. Mungu mwenye rehema, utaondoa mateso mbele wale wanaotesa watu wako. Waachilie neema Baba, waachilie neema Rabi, waachilie utiiso na nguvu ya Kristo, utamalaki na utawale. Kiwa kuna wale walilemewa na imani wakaenda kuungana na miungu, hiyo miungu ifunje mbele yao, wapate kukombolewa. Waliosukumiwa magonjwa, iwe ni presa, iwe ni kansa, iwe ni sukari Baba Mtakatifu, iwe ni magonjwa ya macho Baba, iwe ni roho ya delay Baba, iwe ni roho ya delay Baba, iwe ni roho ya delay Jehova, iwe ni roho ya delay Baba, iwe ni roho ya delay, delay ribai, iwe ni roho ya delay Baba, uiondoe hiyo roho Baba. Yoyote anayeteseka, yoyote anayeteseka, yoyote ambaye amefungwa na maadui, yoyote ambaye amefungwa na maadui, kipindi hiki naomba utume malaika mbele, malaika mwenye nguvu, malaika mwenye mamlaka, malaika mkuu Mikaeli apate kusuka Baba, katika Ufunuo 12, Ufunuo 12, Ufunuo 12, malaika mwenye nguvu aweze kusuka Baba na kuharibu kila aina ya mapepo, kila aina ya majini. Waliofungwa wasifanikiwe, waliofungwa wasifanikiwe Baba, katika jina la Yesu wafunguliwe. Bori tarabosika rabai, kila roho inayotesa watu wako Baba, na iamuru katika jina la Yesu, na iamuru katika jina la Yesu. Kila roho Baba inayotesa watu wako Baba, hiyo roho ya mateso iliyotesa Waisraeli, tumekataa hiyo roho ya mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso tumekataa Baba. Maandiko imesema roho ya kutesa watu wako lazima iondolewe. Roho ya kutesa watu wako lazima iondolewe. Wale wanatesa kwa ajili ya ndoa, wale wanatesa kwa ajili ya masomo, wale wanatesa kwa biashara, wale wanatesa kwa kazi ya mikono, nimeomba katika roho wafunguliwe sasa. Nimeomba katika roho wafunguliwe Baba. Ribai, wafunguliwe, wafunguliwe Baba.
Wafunguliwe Baba. Yoyote amefungwa, iwe ni masomo yake amefungwa, na agiza na mamlaka uliyenipa afunguliwe sasa kwa nguvu za Roho, kwa nguvu za Roho, kwa nguvu za Roho. Yoyote ambaye amefungwa, iwe ni kwa ajili ya ndoa, iwe ni kwa ajili ya kazi ya mikono, iwe ni kwa ajili ya masomo Baba, iwe ni kwa ajili ya kuinuliwa, bori tarabosaya, hiyo roho ya mateso iondoe, iwe ni ya wachawi iondoe, iwe ni ya waganga iondoe, iwe ni ya Illuminati iondoe, isiwe na nguvu juu yao, isiwe na nguvu juu yao, isiwe na nguvu, isiwe na nguvu, isiwe na nguvu katika jina la Yesu. Naamurisha hiyo roho isiwe na nguvu tena, isiwe na nguvu Baba, isiwe na nguvu Baba. Tuma malaika Mikaeli, malaika wa vita, aondoe hiyo roho, aondoe hiyo roho, aondoe hiyo roho, aondoe kila kona, hiyo roho iondolewe. Kataa hiyo roho iondolewe, roho ya mateso, roho ya majini, roho ya magonjwa iondolewe, iondolewe. Malaika Mikaeli, ribai, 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 ndio Rabi, iondoe sasa, iondoe hiyo roho, ndio hiyo, iondoe, iondoe roho ya magonjwa, uiondoe sasa, roho ya mateso uiondoe, roho iliyofunga sandara uiondoe, roho iliyofunga sandara uiondoe, ndio hiyo. Ribai, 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 ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho Baba, ondoa hiyo roho Baba. Yoyote mwenye amefungwa, bori tarabosi garabai, kiwa kuna mwenye amefungwa na mata ini roho, kama vile yule dada alikuwa amefungwa ukamfungua Baba, kiwa kuna yule amefungwa, bori tarabosaya, bori tarabosika na la ila goria, achilia kifunguo sasa, achilia kifunguo. Yoyote mwenye amefungwa afunguliwe sasa, afunguliwe sasa, afunguliwe, afunguliwe kwa ndoa, afunguliwe kwa kazi, afunguliwe. Ndio hiyo, ribai, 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 kila raison, ribai. Yoyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho iliyofunga ndoa, kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Achilia, achilia ndoa sasa, achilia. Ibilisi, Ibilisi, achilia, achilia, hauna mamlaka. Bori tarabosaya, achilia, achilia, achilia sasa, achilia, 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 kataa hiyo roho kabisa, kifungo iondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ondoa hiyo kifungo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Baba ametawala, muite kwa nguvu, aondoe magonjwa, aondoe laana, aondoe mateso, aondoe ajali, aondoe roho ya ajali, aondoe roho ya kifungo. Kataa mateso. Rabai, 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 tii sauti, rudi kusemu, kataa hizo roho. Bori tarabosaya, Yesu ribai, Musa ribai, ninge Yesu ribai. Timiza neno lako sasa, timiza Baba, timiza Baba, timiza Baba. Ondoa hiyo vifungo, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo iondolewe, iondolewe, kila aina ya kifungo, kila aina ya madhabahu, kila aina ya magonjwa, kila aina ya vita. Kataa hiyo roho, sema ikuondoke. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kuua, roho ya kuua iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya uchawi, roho ya uganga siondolewe. Kataa hiyo roho ya uchawi. Ribai, ribai, ribai. Roho ya uchawi, achilia watu wa Mungu. Roho ya uchawi, yoyote amefungwa na roho ya uchawi, hiyo roho iondolewe. Malaika mkuu kali, ondoa hiyo roho. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo ribai. Kwa hiyo dada inaondolewa, kwa hiyo mtoto inaondolewa, kwa hiyo mzee ribai, ribai, iondoe, iondoe, iondoe. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaondolewa. Achilia hiyo nguo yake, achilia, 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 achilia katika jina la Yesu. Hauna mamlaka, achilia, achilia hiyo tumbo yake, achilia, achilia, achilia hiyo macho, achilia, achilia hiyo kitabu ya hesabu, achilia, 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 achilia hiyo ndoa. Ibilisi hauna mamlaka.
Kataa hizo roho, ribai. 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 Baba. Ratin. Baba Radin. Baba Radin. Roho Mtakatifu. Tawala. Waliofungwa wanakombolewa. Wanakombolewa. Roho ya ukombozi. Rabai Ratin. Hiyo roho ya uganga iondolewe. Roho ya maadui iondolewe. Roho ya vifungo kataa yote, ribai. Operation ribai. Ribai. Roho ya operation. Roho ya magonjwa. Roho ya vita. Hakuna amani. Hakuna amani sasa. Yesu ametawala. Hizo roho zote siondolewe. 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 Roho za uchawi siondolewe. Roho inayopinga roho iondolewe. Tukataa hiyo roho, ribai. Roho inayopinga Roho Mtakatifu iondolewe. Iondolewe. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Iondolewe. Rudi kuzimu wewe. Rudi kuzimu. Roho ya kuzuia Roho Mtakatifu. Rudi kuzimu. Roho ya kupinga roho. Iondolewe. Ribai. Ribai, ribai, ribai. Ribai Ratin. Ribai Ratin. Ribai Baba, ribai. Ribai Rabi. Ribai Rabi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Santara Bogoria. Ribai Ratin. Kiria Raisun Ratin. Rotorobo. Ratin Baba. Hodi, hodi. Hodi, hodi. Fungua hiyo baraka. Fungua hiyo baraka. Fungua hiyo baraka. Aliyefungwa na ibilisi asipokee watoto. Ndio hiyo neema. Ndio hiyo neema. Neema ya baraka. Baraka ya watoto. Baraka ya uponyaji. Baraka ya kazi. Baraka ya neema. Neema ya Roho. Ndio hiyo sasa. Kifo imeondolewa. Neema mpya. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo neema. Ndio hiyo neema. Neema mpya. Neema mpya. Kwa Gladys neema. Ndio hiyo neema. Neema ribai. Neema ribai. Neema Baba. Neema kwa kwaya. Neema ribai. Neema ribai. Neema Baba. Neema ya Roho. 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 Iteni neema ribai. Ribai Baba ribai. Ribai. Ribai Baba ribai. Ribai Baba ribai. Ribai Ratin. Ribai, ribai. Ribai neema Baba. Neema ya Roho. Neema ya Roho. Neema iwafungue. Neema iwainue. Musa akaomba neema. Naomba neema Baba. Naomba neema Baba. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Katika jina la Yesu. Naomba neema Baba. Naomba neema. Ita neema ribai. Ita neema. Naomba neema Baba. Naomba neema yako Baba. Naomba neema Baba. Naomba neema yako Baba. Naomba neema Baba. Naomba neema Baba. Naomba neema Baba. Kila kona neema. Neema ya uponyaji. Neema ya kufunguliwa. Neema ya kuinuliwa. Neema ya kuinuliwa. Neema ya kuinuliwa. Neema ya kuinuliwa. Huyu aliyesukumiwa, pepo aina ya nyoka kwa tumbo yake inaondolewa na neema ya Yesu. Hiyo pepo inaondolewa. Pepo aina ya nyoka. Ha! Hiyo ni jini. Hiyo ni jini. Inaondolewa. Imekosa amani. Imeisha nguvu. Mwache abarikiwe. Bwana amekataa. Bwana amekataa. Mwache abarikiwe. Neema imetosha. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Bwana amezungusha uwepo na nguvu nyingi kuwapigania waliyeteswa, waliohangaishwa na mapepo na majini. Neema ya Bwana imetosha. Bori tarabosaya. Nenge Yesu rebai. Nenge Yesu radin. Nenge Yesu rebai. Hodi hodi rebai. Hodi hodi radin. Bori tasaida. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho Baba. Hodi hodi radin. Checking rebai. Namba ya roho. Namba ya roho. Namba ya roho. Hodi hodi redai. Ratin. Ratin Baba. Ratin. Ratin Baba. Ratin. Ratin Baba. Ratin namba ya roho. Ratin Baba. Ratin rebai. Ratin. Ratin. Ratin Baba. Ratin. Bori gagai. Ratin Baba. Namba ya roho. Ndio. Ndio. Roho Mtakatifu. Holy Spirit. Ndio. Ndio Baba. Hodi hodi. Hodi hodi. Rebai. Hodi hodi rebai. Ratin. Hodi hodi. Baba rebai. Baba Radin. Baba Radin. Baba Radin. Baba Radin. Hodi hodi. Rebai. Rebai Baba rebai. Rebai. Rebai Baba rebai. Rebai namba yako. Rebai Ratin. Rebai namba ya roho.
Haleluya, haleluya. Ribai namba ya roho, ribai namba ya roho. Ratene Baba, ratene Baba, ratene Baba. Musa ribai namba ya roho, ratene Baba. Dori ragai nenge Yesu radin, nenge Yesu ribai, nenge Yesu radin, nenge Yesu ribai, nenge Yesu radin. Barai ratin, parai rakoria. Jesus ribai, Jesus radin. Rabai, rabai, odi odi. Namba ya roho, namba ya roho. Radin, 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 radin. Baba radin. Hori ribai, hori Baba. Radin. Mwache abarikiwe, mwache abarikiwe. Hamuna mamlaka. Kazi yenu imeisha. Kazi ya giza imeisha yote katika jina la Yesu. Imeisha katika jina la Yesu. Kazi ya giza imeisha yote katika jina la Yesu. Yesu ametawala, Yesu ametawala. Bori tasaida, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwenye rehema. Ondoa vifungo, wachaze roho, wapiganie, wainue. Ondoa vifungo, ondoa mapepo, ondoa mapepo, ondoa mapepo. Rabai, hiyo mapepo kataa. Ribai, yoyote mwenye amefungwa na mapepo na majini, iondoe sasa, iondoe sasa, iondoe hiyo mapepo, iondoe hiyo mapepo. Haya, ondoa mapepo katika jina la Yesu. Iko majini inaondolewa, imezuia baraka mbele yenu. Roho ya majini inaondolewa na Yesu. Ndio hiyo roho ya majini iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hiyo kioo imepasuliwa, imepasuliwa, imepasuliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna kioo imepasuliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ribai, ribai, mwachilie. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna kioo ya majini imepasuliwa, imepasuliwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ribai, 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 shindwa katika jina la Yesu. Mwachilie huru. Ribai, ribai Baba, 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 ribai. Hiyo roho ya uchawi iliyozuia neema na baraka ya watu wako, kataa hiyo roho. Ribai, hiyo roho ya uchawi, hiyo roho ya uchawi iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya uchawi katika nabii, tumekataa hiyo roho kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Roho ya uchawi haina mamlaka, haina mamlaka. Roho ya uchawi inayozuia neema, inayozuia baraka, iondolewe. Bwana alisema ni leo siku ya kufunguliwa. Hiyo roho ya uchawi ikatae kwa nguvu. Kataa roho ya uchawi, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Roho ya ukoo ikataa hiyo roho. Mwambie Bwana akufungue. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi bori targai iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya uchawi iondolewe, iondolewe. Kataa hiyo roho kabisa. Ribai, ribai, ribai Baba, ribai. Ondoa hiyo roho kwa nguvu, kwa nguvu Baba, ondoa hiyo roho. Yoyote amefungwa, amefungiwa baraka, amefungiwa baraka na hiyo roho ya uchawi, ondoa hiyo roho mbele yake, ondoa majini mbele yake, ondoa Illuminati mbele, ondoa roho ya uganga mbele, ondoa hiyo roho, roho ya uganga tumekataa hiyo roho ya uchawi iondolewe, ikatae kwa nguvu, ikatae roho ya uchawi katika jina la Yesu. Roho ya uchawi iliyozuia baraka, iliyozuia baraka, nimeiteka nyara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya uchawi katika jina la Yesu haina mamlaka, haina mamlaka katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi inayoleta ajali katika nchi tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho, tumekataa. Ribai, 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 ribai. Yeyote amefungwa na hiyo roho sasa imwachilie, imwachilie. Ndio hiyo, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Bwana amekataa, mwachilie, mwachilie. Hiyo roho imeisha, mwachilie, achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribai ganta saida, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi yenye kuchelewesha baraka, tumekataa hiyo roho. Roho yenye kuchelewesha baraka, roho ya uchawi hauna mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe Katika jina la Yesu, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Tunapinga hiyo roho kabisa, tuikatae roho ya ajali na ya uganga nayezuia neema na baraka, nayeleta ajali na mauti. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iondolewe kwa hiyo dada, iondolewe kwa hiyo dada, iondolewe kwa hiyo dada, iondolewe kwa hiyo dada, iondolewe. Ribai kila rais unadhini bori tarabosaya. Mungu wa Yakobo, mwenye neema ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye kutakasa ni wewe, mwenye kuinua ni wewe, mwenye kuahidi baraka ni wewe, mwenye kufungua ni wewe, waliofungwa kwa ajili ya maombi, mwenye kuwainua ni wewe, waliokaa na magonjwa, mwenye kuponya ni wewe. Umetawala Baba, umetawala Jehova, uinuliwe milele. Tunakupa sifa Baba, kila kifungo ya ibilisi umeiondoa Baba. Achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka kila kona, achilia baraka kwa sababu yeye ni Mungu. Achilia baraka Baba, kila kona, achilia baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kona achilia baraka, achilia baraka Baba. Hiyo roho ya madeni uiondoe, uiondoe katika jina la Yesu. Hiyo roho ya madeni uiondoe katika jina la Yesu, uiondoe. Yesu Kristo tawale walioonewa, waliokataliwa wapokee neema. Chochote walinyang'anywa, naomba urejeshe, naomba urejeshe, naomba urejeshe. Rejeza ndoa, rejeza masomo, rejeza baraka, rejeza kazi sasa, rejeza sasa, rejeza Baba, rejeza baraka, rejeza baraka, rejeza baraka, rejeza baraka, baraka ya watoto Baba, rejeza Baba, rejeza baraka, rejeza baraka, baraka ya roho, baraka ya biashara, kila baraka Baba. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hagai kwamba Baba, miaka yetu iliyoliwa na nzige unairejeza. Rejeza Baba, urejeze Ayubu na kila mmoja Baba mwenye ametubu Baba, mrejezee chochote aliyonyang'anywa, rejeza sasa Baba. Naita juu yake roho ya urejesho, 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 mwaitaragola gai, roho ya urejesho, roho ya urejesho, roho ya urejesho, roho ya urejesho, roho ya urejesho Baba, roho ya urejesho. Maandiko yamesema tutapata chakula, hatutalemewa. Rejeza chakula, rejeza baraka, rejeza kazi, rejeza baraka, baraka ya pesa Baba, rejeza Baba. Mwambie Bwana akurejezee chochote uliyonyang'anywa. Bwana arejeze. Mwambie Bwana akurejezee. Mwambie Bwana arejeze baraka. Mwambie Bwana arejeze baraka yako. Bori tarabosaya nenge Yesu ribai. Mungu mwenye rehema, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kila baraka Baba iliyofungwa kinyume na mapenzi yako uirejeze sasa, uirejeze sasa, uirejeze Baba, katika jina la Yesu. Kila aliyefungwa asifanikiwe, mrejezee mafanikio mahali anaenda, akubariki kwa sababu yeye ni Mungu. Kila mmoja atakasike napenda kupata baraka ya mafuta, ifungue nyota, ifungue nyota, ifungue neema, ifungue baraka, imuondolee ajali, imuondolee kifungo ya kuzuia baraka. Akubariki, akubariki katika jina la Yesu. Uonekane Baba, kwa sababu yeye ni Mungu. Wastahili Baba, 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 wastahili. Uinuliwe Baba, wastahili Baba. Tunakuabudu, tunakuinua Baba. Umejaa neema, umejaa rehema, umetutoa mbali mahali mwanadamu hangeweza kututoa. Neema yako imetusikiria Baba. Tunakuinua Baba, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Baba, tunainua jina lako, tunasema Baba wastahili, wastahili Baba. Umejaa neema, ututie nguvu Baba katika safari ya imani, utangulie mbele, utangulie mbele. Yaliyofungwa yote uyarejeze Baba, uyafungue Baba. Panua kanisa hili, panua kanisa hili, Nabii Powerful Christian Church, panua kanisa hili Baba, panua mipaka, panua mipaka ya kanisa hili Baba, katika jina la Yesu. Fungua mbaraka wa hii kanisa Baba, katika jina la Yesu. Umejaa neema, umejaa rehema, uinuliwe Baba. Wewe ni mwenye nguvu, Wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye mamlaka. Ulisema leo niwatakase na mafuta, ajali iondoke mbele yao, mateso iondoke mbele yao, vifungo iondoke mbele yao. Ninapowatakasa Baba na hiyo mafuta Baba, kila kifungo uondoe, wapate kibali na alama ya uaminifu kila mahali wanaenda Baba, wauone wema na mkono wako. Unastahili, unastahili Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, neema yako Baba iwatose Baba, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, uinuliwe milele. Nakabidhi Baba ibada ya mafuta mikononi mwako, nakabidhi sasa ibada ya mafuta mikononi mwako Bwana wa majeshi, uitakase ipate kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uitakase Baba, ibada ya mafuta ipate kibali mahali wanaenda, wafanikiwe, uondolee mabaya, waone mkono wako. Wewe ni Mungu, umejaa rehema, umejaa neema, unastahili, unastahili. Umetenda makubwa, umeharibu kazi ya giza. Hizo nyoka zote zimeangamia, hata paka hizo za majini zimeangamia. Tumekuinua Bwana, umetamalaki Baba, umeaibisha wachawi, umeaibisha waganga na kazi ya giza. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen, amen, amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Rehema, Mungu mwenye mamlaka, na watakasa na hii mafuta, wapokee neema. Vile ulisema katika roho, ajali iondoke kwao, mateso iondoke kwao, wao waaminifu kwa kutumikia, maana ni viongozi katika kanisa hili. Wasukisie neema mpya katika jina la Yesu, na kila kiambasi ya setani uondolee kuanzia leo. Bwana, uwakumbuke kila mahali waendapo, wapate kibali, ajali isiwapate, wafanikiwe katika jina la Yesu, amen. Mtarudi pale muendelee kuomba. Kwaya, tunaenda hivyo mbio mbio. Kwaya mnakuja kama mmesongeza kitambaa. Naomba Mungu Baba wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, vile ulisema katika roho kwamba kwaya hii itaenda mbali, wafanikiwe, uondoe roho ya ajali kwao, uwape neema na baraka katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kila kifungo ya setani uiondoe juu yao, wapate kibali katika jina la Yesu. Wafunguliwe, waimbe kwa sauti ya roho katika roho na kweli. Chochote wanahitaji kuanzia leo, ufungue neema na baraka, wafanikiwe katika jina la Yesu, amen. Haya, wengine watu wazima, haraka haraka. Rudi unamwambia Bwana yale unataka akutendee. Baba, katika jina la Yesu, nawatakasa na hii mafuta, uondoe roho ya ajali kwao, usikubali damu yao imwaike, uwafungulie neema na baraka. Baba, uwakumbuke, uwafungulie neema na baraka. Kila kifungo ya setani kwa maisha yao kuanzia leo iondolewe, ajali iondolewe, mitego na majini iondolewe, magonjwa yote iondolewe, vita na majini iondolewe, kila kifungo Baba uondolee, uwafungulie neema na baraka maishani, wafanikiwe wanapotoa kwa hii madhabahu hii, neema iwatoshe katika jina la Yesu, amen. Wengine haraka haraka, tunachunga masaa sana. Hiyo neema sitaki iishe kabla sijamaliza maombi. Baba, katika jina la Yesu, kupitia kwa hii neema ya hii mafuta, uondoe roho ya ajali kwao, uondoe roho ya ajali, uondoe roho ya kuzuia neema na baraka kwao. Kuanzia leo wafanikiwe kila mahali wanaenda, wacha waone mkono wako, wacha wafanikiwe, wacha waone neema na baraka mpya katika jina la Yesu. Baba, wakumbuke Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, wajalie neema na baraka. Usikubali wapate mabaya, kwa maana umeitana katika roho Baba, umeitana katika roho. Wafunguliwe, wafunguliwe, kila aina ya mateso iondoke kwao, wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe. Roho ya ajali uiondoe kwao, roho ya ajali uiondoe kwao, roho ya ajali Baba uiondoe kwao, Roho ya kuzuia baraka uiondoe kwao, roho ya magonjwa uiondoe kwao. Waachilie neema na baraka juu ya kila mmoja, wafanikiwe. Naita roho ya mafanikio, naita roho ya mafanikio juu yao Baba, wakumbuke, uwachalie neema na nguvu ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Uachilie neema juu yao, wapokee neema katika jina la Yesu, wafanikiwe na wabarikiwe, kwa sababu yeye ni Bwana Mungu wa Israeli mwenye neema na rehema. Kupitia kwa hii mafuta, uondoe roho ya ajali, uwalinde, fungua neema, fungua baraka zao, fungua na njia zao, kwa sababu yeye ni mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka. Uinuliwe katika jina la Yesu, utukuzwe Mungu wa Yakobo. Uondoe vifungo juu yao, uondoe magonjwa na mateso na majini, uwachalie neema na baraka katika jina la Yesu. Kila mahali wanaenda, wafungulie neema na baraka katika jina la Yesu. Kupitia kwa hii mafuta Baba, wafanikiwe, ndio wafanikiwe. Uondoe ajali, uondoe mateso, uondoe kilio, uondoe vita, kukataliwa na magonjwa na vita ya setani, uiondoe milele. Uwape kibali, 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 uwape kibali katika jina la Yesu. Wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Ilisemekana ni leo. Wachana na yeye haraka. Nyaboke twabarorera amatuko. Nyaboke ororie. From where? You are powerless. Achilia ye. Achilia ye. Achilia ye. Achilia ye. Hakuna siku? Haya, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Panda hapa haraka. Panda hapa. Wacha nikiombea huyo apandishwe hapa. Baba, katika jina la Yesu, watakapotoka hapa waone mkono wako. Neema mpya iwatose. Chochote setani alizuia ifunguliwe. Ifunguliwe. Chochote setani alifunga ifunguliwe. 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 Ndoa ifunguliwe. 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 Baraka ifunguliwe. Roho ya mauti, roho ya ajali iondolewe. Mtangoja kidogo, mtangoja kidogo. Pandisha huyo hapa. Pandisha huyo hapa. Baba, achilia neema na nguvu ya Kristo. Ondoa hiyo roho ya ajali juu yao katika jina la Yesu. Wafunguliwe. Wafunguliwe. Watakapotoka kwa hii madhabahu waone neema mpya mahali wanaenda, wakumbuke, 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 wakumbuke Baba, katika jina la Yesu. Madhabahu yenu imeisha, imeisha.
Tumeweka. Fanya zinalalia mpaka nyoka hata ufanye nini?
Mpaka nini? Mpaka nini? Hapa ni Nabii Powerful Christian Church. Na mimi ni mtumishi, nimeitwa na Mungu. Sipahatisi. Hapa utatii. Hata Mungu 1000 hapa mtatii. Hata Mungu 1000 hapa mtatii katika jina la Yesu. Hapa mtatii. Mtatii. Mko wangapi? Mko wangapi? Mimi siwezi lia. Nimeharibu ufalme wenu. Ndio hiyo sasa, chomeka. Chomeka. Roga hapa nione. Roga hapa. Roga hapa. Roga hapa nione. Roga hapa nione. Moto wa Yesu. Ndio hiyo. Moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kila mahali fire. Moto. Moto wa Yesu. Moto ndio hiyo. Moto. Moto. Kubali. Paka ukubali. Paka ukubali. Paka ukubali. Hapa utakubali. Hapa utakubali. Hapa utakubali. Eleza pole pole. Muko wangapi? Inua mikono juu haraka. Muko wangapi? Muko sita. Majina yenu? Mkubwa wenu ni nani? Mnazuia nini? Hawezi oleka. Huyo ataolewa tena na harusi. Harusi. Ataolewa na harusi katika jina la Yesu. Mpaka mkubali. Baba mchafu atafanya. Ataolewa. Hiyo nyoka ikufe katika jina la Yesu. Hiyo nyoka ikufe. Ufalme wenu wote nimeubomoa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo nyoka ikufe. Hiyo nyoka ya vichwa mbili nimeiangamiza. Hata hiyo chura nimeiangamiza. Hata hiyo chura nimeiangamiza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi yenu imeisha. Tacha ile maneno mlisuia kwake.
Haizi oleka.
Hawezi oleka.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza.
Ya pili, mtoto wake anaitwa Junior.
Mtoto wake mkubwa.
Mkubwa. Fahamu imepotea. Nilimchoma kama tu.
Tuende pole pole. Ako na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza anaitwa nani?
Eh. Junior anaitwa Ondari Austin.
Na wa pili? Ehe. Ehe. Muko na mpango gani?
Sasa huyu mkubwa. Huyu mkubwa
Na leo mlikuwa mmenipangia aje?
huwezi ondoa vitu zake.
Leo ati siwezi ondoa?
Hakuna. Oi.
Oh.
Kuoleka hizi.
Na ingine?
Oi.
Na ingine?
Mtoto wake fahamu. Hakuna, nishalisha nyama.
Kwa shule? Kwa shule?
Kwa shule ako sawa, lakini nyama nililisha kitambo ya mtu.
Nyama?
Oi, eh.
Nyama ilifanya nini?
Nilimlisha, haizi tapika.
Mlimulisha nyama?
Eh.
Mlilisha nani?
Mtoto wake mkubwa.
Mtoto wake mkubwa?
Eh.
Ehe.
Na nguo yake.
E,
Ya huyu nilijia huyu mtoto wangu alikuwa bibi kijana yangu. Nimewekea nyoka.
Alikuwa ameolewa kwako?
Eh.
Oh, wewe ni mother in law?
Mimi ni mother in law, kwani utafahamu?
Oh, mother in law.
Mimi ni mother in law bwana.
Okay.
Eh.
Mtachiongereza leo mother in law.
Mimi ni mother in law.
Mother in law.
Mother in law.
Nyaboke, mother in law.
Eh.
Oh, hapa ni nabii. Sasa nieleze. Eh? Nieleze. Uliharibu ndoa yake?
Kabisa.
Utaki arudi kwako?
Kama nilichoma picha yake anakuja kufanya nini?
Ulichoma picha yake?
Ya bwanake ndio iko.
Ya bwana.
Nilitenganisha picha yake nikachoma.
Eh. Eh.
Na hii ingine ya bwanake iko hivyo.
Sasa leo umeona nini?
Moto.
Moto.
Fire.
Hii fire.
Eh.
Umeona fire? Oh. Hiyo moto sasa nani anakuchoma?
Eh.
Nani anakuchoma?
Kama wewe ni nabii.
Eh.
Eh.
Nani?
Sasa sikujui.
Wewe unijui?
Eh, nasikia tu hii mafuta hii.
Eh.
Kama ya nabii.
Kama ni ya nabii. Oh. Si kama ni nabii. Huyu ni nabii. Umeelewa? Huyu anaitwa nani? Nabii. Sasa wale wote mmefunga. Umesema mko sita?
Mko sita.
Mko sita?
Eh.
Mumeua watu?
Hapana.
Eh.
Ni kutesa tu, kutesa tu, kutesa tu. Na hao vijana wangu.
Kwa hivyo nyinyi kazi yenu ni kutesa watu.
Kutesa tu.
Kutesa namna gani?
Kuwatesa wasiolewe.
Wasiolewe? Yeah.
Kijana wangu akileta mwenye atuelewana naye nikimkataza asikii na yeye haezi oa.
Oh, hiyo ndio nimehubiri hapa. Oh, mwenye amwelewane na yeye.
Eh. Haezi oa.
Mwenye asiki amri zako.
Eh.
Oh.
Lazima atii.
Lazima atii.
Atii kabisa.
Eh, huyu hakutii.
Hakutii, alitoroka, nilimwambia kuna wageni wanakuja, akatoroka kesho yake. Alienda.
Oh, kwa hivyo wewe unakaribishanga wageni. Oh.
Walikuwa wanakuja saa 6 ya usiku.
Na siku ya leo mlikuwa mnapinga nini hapa?
Hata kanisa sikuwa nataka akuje.
Ulimzuia?
Eh, juu nilijua kenye anaenda kupata mbele atabarikiwa huyo.
Eh. Atabarikiwa. Na alifika aje hapa?
Sijui hata.
Ujui.
Sijui.
Sasa hiyo timu yenu, sikia, simu yenu, timu yenu, mlizuia yeye ndoa na nini ingine?
Eh? Eh. Ndoa peke yake haezi olewa. Pesa akipata imsaidii.
Pesa akipata imsaidie.
Msaidii hata.
Unajua hii mikono nimesaitakasa. Sasa atapata pesa na itamsaidia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baraka ya pesa ifunguliwe. Ifunguliwe. Pepo mchafu. Achilia baraka yake ya pesa. Achilia. Tapika hiyo uchafu yenu yote. Tapika afunguliwe. Tapika. Tapika hiyo uchafu mliweka kwake. Katika jina la Yesu. Tapika yote afunguliwe. Tapika yote katika jina la Yesu. Afunguliwe baraka yake. Tema chini uchafu yenu. Tena. Tena. Toa uchafu yenu yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kubali kuna Mungu. Kubali. Umekubali? Umekubali?
Kabisa.
Nyinyi wote mmekubali?
Sote.
Mmekubali nyinyi wote?
Kabisa.
Nyoka iko hai?
Hakuna.
Imekufa?
Hata hiyo panti yake ya red hakuna, sioni, sioni hata nyoka imekufa.
Mungu amechukua. Mungu ameharibu kazi yenu. Mumeisha. Kubali sasa. Mmekubali? Ingia kuzimu. Ingia kuzimu kwa shetani. Ingia huko kuzimu. Ingia huko kuzimu haraka. Ingia kuzimu. Songa pande hii. Ingia kuzimu. Mwambie shetani afungue mlango. Mwambie haraka. Mwambie afungue.
Roga kidogo. Usiunga chunga siharibu vitu. Roga kidogo. Mnafanyanga hivyo usiku? Fanya mpaka mara saba haraka. Fanya vile mnafanya usiku. Tuone mchana. Bas. Amen. Mata in roho. Sasa umeonaje? Wewe Nyaboke. Umeonaje? Utarudi kwake tena? Utarudi? Umemwacha? Kwa neno moja?
Kwangu haezi kuja.
Kwako hawezi?
Atafute madhabahu yake.
Mmesikia? Ati asikuje kwapi?
Asikuje. Yule mwenye ameolewa tunaendanisha na yeye juu ni Mkamba. Madhabahu ni moja.
Ni Mkamba?
Eh.
Madhabahu ni moja.
Eh.
Mumeingiana.
Eh.
Kaa hivyo vile mnataka.
Eh.
Huyu sasa kuanzia leo amefunguliwa. Amefunguliwa. Neema mpe kwake imefunguliwa. Katika jina la Yesu. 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 Mwache huru. Mwache huru. Mwache huru. Mwache huru. Sema kuanzia leo hatutapigana na wewe.
Tumemwacha kabisa.
Sema tumeacha.
Tumeacha.
Na tumeenda.
Na tumeenda.
Na hatutarudi tena.
Hatutarudi.
Ingia kusimu mwambie Lucifer mulijaribu. Mwambie mulijaribu.
Ai, tumeshindwa.
Mwambie mulijaribu. Lia kidogo na yeye huko. Lia kidogo huko. Mwambie mulijaribu. Lia kidogo huko kwa kazi yenu ya giza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wenu wa giza umepomolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimemfunika na damu ya Yesu. Sasa apokee roho mpya. Mambo ya kale yamepita na Yesu ameinuliwa katika jina la Yesu. Amen. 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 Haya. Simama peke yako hapa. Simama juu. Simama katika jina la Yesu. Simama hapa. Simama hapa. Unanijua? Umeshawahi kuniona? Hapa tuko wapi? Mpe kiti hapo akae kidogo. Tutamaliza hiyo maneno baadaye. Mpe kiti atulie kidogo. Mata in roho. Kazi yao imeshindwa. Wale mata in roho kwa giza. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, unafungua yote yaliyofungwa kinyume na mapenzi yako. Ulisema leo watakaswa wapendwa wapokee kibali na neema ya Kristo. Kila kifungo ya ibilisi waondolee, wauone wema na mkono wako. Magonjwa na vita ya setani na majini waondolee sasa na milele. Amina. Bariki nyota zao, baraka zao na njia zao, na kila roho zinayepigana na wao usiondoe kwa maisha yao. Mahali wanaenda kutoka kwa hii madhabahu, wafungue, wafungue. Haleluya. Uondoe roho ya ajali, roho ya mateso na majini, uiondoe milele katika jina la Yesu. Fanikiwe, waone wema na mkono wako katika jina la Yesu. Kila kifungo ya ibilisi uiondoe juu yao. Uondoe roho ya ajali na mauti, mitego na majini. Watoto hao walinde, waondolee magonjwa, waondolee ajali, roho ya kuanguka anguka uiondoe, roho ya kufunjika uiondoe. Fungua masomo yao na baraka zao katika jina la Yesu. Amen. Mwende haraka haraka. Baba, katika jina la Yesu, we ni Mungu unabariki na unainua. Kila kifungo Baba lazima uiondoe, ubariki watu wako, kwa sababu yeye ni Bwana mwenye neema na Mungu mwenye huruma. Naomba waachilie neema na baraka juu yao. Kila kifungo ondoa milele, achilia neema na nguvu ya Kristo. Wabariki na kuwalinda Baba, kwa sababu yeye ndiye Mungu mwenye neema Na mamlaka yote. Ninashukuru jina lako. Nimewatakasa kupitia kwa hii mafuta. Wapokee neema na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wafungulie milango yenye neema na baraka kwa sababu yeye ni Mungu. Utukuzwe Baba mwenye neema na Mungu mwenye mamlaka. Kila mahali waendapo, wacha waione neema na baraka zako kwa sababu yeye ni Mungu. Wafungue Baba wanapoenda kusimama, wasimamishe na neema yako. Ondoa kila roho isiyotokana na wewe, fungua nyota zako na baraka zako kwao. Nimewaombea heri na baraka katika jina la Yesu. Waondoe roho ya magonjwa, roho ya ajali, fungua masomo ya wanafunzi, wabariki na kuwalinda katika jina la Yesu. Kila kifungo ya ibilisi setani uiondoe kwa maisha yao, uwabariki na kuwalinda. Mungu Baba, uwafungulie milango yenye neema, uondoe magonjwa na vita ya setani kwao, na kila roho isiyotokana na wewe uiondoe milele. Magonjwa na vita ya setani na majini kaondoe milele na milele. Nimewatakasa katika jina la Yesu. Kila charambo lililofungwa kinyume mbele yao, sorry, usuke na kuwafungulia neema na baraka katika jina la Yesu. Wao wakufanikiwa kwa sababu wewe ni Mungu, umejaa neema, umejaa rehema Baba. Wafungulie mema, uwaondolee mabaya. Ondoa kila yaliyo mabaya katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu uletaye amani, mwenye rehema na Mungu mwenye huruma, na itisa neema na baraka zako za ajabu siwalinde siku zote katika jina la Yesu. Wale walisema wanatoa dhabihu, kama uko hapa haraka haraka. Wale waliniandikia hivyo wanataka kutoa dhabihu ama wametoa tayari? Simama juu, simama juu kama umekaa, simama juu wote. Wewe yule umekaa umejielewa sasa, unaitwa nani? Unaitwa nani? Umeelewa nini ilikuwa inaendelea?
Hapana.
Hujaelewa kabisa. Ulikuwa umeolewa wapi?
Kisii.
Halafu story iko aje?
Tulikosana na mother in law.
Mlikosana na ndoa iliharibika namna gani?
Wakati niliolewa mtoto wa kwanza.
Ehe.
Bwanangu alikuwa ananiambia tunaenda.
Bwana yako alikuwa anasema?
Alikuwa ananiambia tuende ushago. Tukienda ananiambia enda wiki moja. Nikienda nikifika hivi ananitumia fare narudi. Sasa siku nyingine nikamuuliza mbona nimeambianga niende nikirudi nimalize wiki narudi alafu kesho yako unanitumia pesa. Eti huko huwezi kukaa, wewe kuja tukae na wewe. Wakati nilishika mimba ya pili mtoto mdogo sasa. Sasa akaniachilia nikaenda. Hapo pastor ndio niona vituko. Vituko tu naona tu. Hata ndio anakuja ananitusi tu bure. Sasa siku nyingine hapo akaniambia Lydia, leo kuna wageni wanakuja usilale.
Kuna wageni wanakuja usilale.
Eh,
Hiyo hao wageni walikuwa wanakuja kama saa ngapi?
Walikuwa wanakuja saa 1, saa 3, saa 6 Eh, sasa hiyo masaa alimkujia saa
ya usiku. Ni wamama ama ni wazee ama ni wageni wa aina gani?
Nilimuuliza akaniambia utawaona.
Kuna siku walikuja ukiwa ukawaona?
Sikuwaona. Hakuna siku juu kuna pastor alikuwa ananishikia kwa maombi, alikuwa ananiambia Lydia, wewe akikujia shika anointing jipake. Sasa wanakuja wanafanya visaraka zao, mi wananiacha nalala tu. Sasa siku ingine yenye tulikosania na yeye, mtoto alipewa nyama yenye sijui pastor, mtoto akaara kupeleka hospitali hakuna ugonjwa.
Hiyo mtoto ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba. Utamleta hapa nimwombee, na hiyo roho ya mata ni roho imeshindwa na Mungu amekufungua na amekupigania. Amen. Hiyo ndoa kwa hivyo iliharibika.
Iliharibika mpaka saa hii pastor. Huyo bwana ameoa Mkamba, yeye anasemanga wako sawa na yeye.
Ameoa Mkamba. Mmesikia? Eh, si wakati ule wa ile maneno mata ini roho. Mmesikia hiyo? Kwa hivyo sasa umefunguliwa, unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya chombo pastor. Nafanya kazi ya uchokora tu, nachokora vitu nauza, napata chakula napea watoto.
Tumeomba hapa. Mahali unaenda ubarikiwe. Hiyo roho imeenda katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi.
Kwa ajili ya dhambi zetu ili tuokolewe. Katika upendo wake Mwokozi alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu ili tuokolewe. Mwokozi wangu wa neema, unikumbuke nami Bwana katika ufalume wako utakapokuja. Mwokozi wangu wa neema, unikumbuke nami Bwana katika ufalume wako utakapokuja. Mwokozi wangu wa rehema, unikumbuke nami Bwana katika ufalume wako utakapokuja. Bwana Yesu alisema, nimeshinda mauti, nanyi mshinde pia kwa damu yangu. Bwana Yesu alisema, nimeshinda mauti, nanyi mshinde pia kwa damu yangu. Yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja tena, yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja tena. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Yuaja tena, mawinguni, tutamwona Mwokozi. Yuaja.